Yes, mambo vipi Shabiki Sosho, na leo tunasema hilo msemo wa Super Eagles B. Kweli jamani ni Nigeria wale ni timu B, kwa sababu sio kwa zile 4-0 pale jana Amani Stadium. Lakini pia mwisho wa siku tunasema hapa ndio uwanja pekee wa shabiki kuja kupunguza stress zako. Tunakupa burudani, tunakupa yaliyojiri ambayo uliyapita ya jana haukuweza kuyaona. Lakini pia mwisho wa siku tunakukumbusha endelea kukiwasha na Azam TV, Azam Max mkono mwako kama hivyo, tafuta app pale, ingia ili usipitwe na burudani zote za kutokea Azam Sports. Na uko nami Irene Lawrence Saule, Shabiki Sosho namba 1 kindakindaki. Lakini pia shukrani sana kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kwa kuendelea kutupatia vibe kama hivi, tunaendelea kuvimba na kutamba hapa studio. Mwisho wa siku naambiwa kulipa kodi ni lazima, ili mwisho wa siku tuweze kujenga taifa bora lenye amani na furaha tele tele kabisa. Karibu sana Shabiki Sosho, kipindi pekee Tanzania cha burudani kinachohusiana na soka ambacho kinakupa fursa wewe mtazamaji ama mashabiki kutupa maoni yako, nini kifanyike kwenye timu, kikosi gani utamani kianze, kocha pale fulani afanye kitu gani, pale muda wa half time wasifanye oma au wafanye oma. Bali ni wewe tu naumwa, sisi tunakuja hapa tunasoma comments zako mwanzo mwisho. Na siko peke yangu, niko na Shabiki Sosho namba 2 kindakindaki Abu Yusuf.
Uko vizuri?
Niko vizuri ndugu yangu.
Nakuona. Kuna mtu alikuuliza kabla hujaingia akasema hivi, kwani wewe huwa ni modo?
Labda nisogee karibu ili uone kama mimi ni modo ama nishai kuwa modo. Ujue uzuri ni kwamba jibu kashalipata.
Yeah, ndio mambo yenyewe ya Shabiki Sosho. Yeah.
So unajua tupo kichani. Unaona?
Vitu vya Kiafrika.
Kiafrika zaidi, yani tupo Kiafrika zaidi.
Safi sana.
Namna hiyo, yani mtu kama hafahamu kwamba jamani kwa watu wanavaa badera, sio vimono, ndio mambo kama haya sasa.
Yes.
Huu ndio utamaduni wetu wa Tanzania.
Sawa sawa, Irene, mimi nimkumbushe tu Shabiki Sosho nyumbani hivi sasa ambaye anatutazama, tumekupa neno kuhusiana na Mamlaka Mapato Tanzania TRA, ambao wenyewe wanakuambia kwamba kwa sasa wanawashukuru wa Tanzania kwa kuendelea kuwa na moyo wa kulipa kodi, lakini pia wale wafanyabiashara pindi wanapolipwa huwa wanatoa risiti, na pindi unapolipa wewe mnunuaji, basi unaomba ile risiti ama unadai ile risiti, maana sio kuomba, ile ni haki yako, unapaswa kuidai risiti kwamba nipe risiti kwa yale ambayo umeyafanya.
Kulipa kodi. Okay. Unadai.
Kwa hiyo Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA wanawakumbusha Watanzania kuendelea kuwa wazalendo, kulipa kodi. Kumbuka senti yako moja ni jiwe la ujenzi wa maendeleo ya taifa letu.
Haya, sasa hao maneno ya TRA ambao sasa sisi ndio ambao wanatudhamini kipindi hiki cha CHAN mwanzo mwisho.
Ndo maneno ya TRA.
Lakini sasa kabla hatujapoteza muda Abu, twende kwanza. Ujue jana bwana pale Amani Stadium tulisema Wazanzibari wako na Sudani na Nigeria, si ndio? Alituambia Abdul Haji kwamba wanapendwa hivyo.
Yeah, kabisa.
Sasa naona kama vile sasa hivi watakuwa wamebaki na timu moja. So far.
Sasa Sudan wameondoka nao mazima.
Yani Sudani kwanza, mwanzo walisema wa Sudan ndio wanawafuatilia sana. Yaani ndio kama timu yao kule.
Kabisa.
Ila tukauliza na je, timu nyingine ipi? Wakasema wa Nigeria.
Bana, Nigeria kidogo kwa sababu ya ukongwe wao na
Team B. Kwa option B iko Nigeria. Super Heroes B.
ndio mimi naita Super Eagles.
So mimi Super Eagles, mimi B, mimi naeka B.
Kwa nini usiwengine tujiite Taifa Stars afu wenyewe waseme B?
Hapana, mimi naeka B.
Wewe ni Super Eagles ka.
Kwa kichotokea.
Ni Super Eagles.
Sawa, Super Eagles B. Anyway, tuambie nini ambacho jana kilichotokea pale Amani Stadium ambacho kinaendelea mpaka sasa.
Yes, kwa kilichotokea kila mmoja anafahamu Amani Stadium ambapo tulianza na mchezo wa kwanza kabisa mapema, na mchezo huu ulikuwa ukihusisha Kongo pamoja na Senegal. Ilikuwa ni sare ya bao 1-1. Kongo walikuwa wanaongoza, lakini baadaye Senegal walirudi wakaonyesha umwamba wao kwamba sisi ni mabingwa watetezi wa michuano hii ya CHAN ambayo inaendelea. Sare ya 1-1, pointi ama alama 4 pale kwenye msimamo, sawa kabisa na Sudan ambao baadaye sasa usiku walishusha kipigo kwa Nigeria ambao wenyewe wanajiita Super Eagles B.
Kipigo ambacho kipigo
Mimi nawaita Super Eagles kwa sababu wengine wote tunajiita Taifa Stars, tunajiita Harambee Stars.
sawa, ambacho kipigo hicho ilikuwa ni cha 4.
Kwa nini wao wakajiita Super Eagles B? Lakini ndio kilichotokea kile dhidi ya Sudan, timu ambayo inasemekana kuwa na mashabiki wengi kwelikweli Zanzibar, huko kwenye uwanja wa Amani. Wazanzibari ni kama wote wako Sudani kwa sasa wakiipa support ama wakiipa nguvu kwenye michuano hiyo. Sasa kuna maoni tofauti tofauti tutakuja kuiangalia baadaye, lakini kwa sasa Irene pamoja na mtazamaji tutaanza kuangalia kile ambacho kimeandikwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na tutaanza huko X.
Yes.
Na hapa ni
Haya, twende X ambayo zamani ni Twitter. Sawa.
The Editorial wenyewe wanasema kwamba ndo shughuli ya Super Eagles B imeishia pale kwa kipigo dhidi ya Sudan.
Dhidi ya Sudan.
Sasa kulikuwa pia na maoni tofauti tofauti ya wa Nigeria ambao walitokeza mara baada ya kipigo hicho. Ifeanyi anasema kwamba wachezaji pamoja na benchi lote la ufundi wanatakiwa kushtakiwa kwa usaliti.
Sawa, wamekuwa wasaliti, si ndio?
Dr. Sasti anasema kwamba nyinyi hamkujifunza chochote kutoka kwa Super Falcons.
Tutawashtaki
Super Falcons ni timu ya wanawake ya Nigeria.
wanawake ambao hata mwanzo wakati tunaanza walisema kwamba kwa sababu wamefanya vizuri wanawake na watu wanataka kufanya vizuri, huu ni mwaka wao, tuwaige kwenye basketball pia kwenye mpira wa miguu.
Wamefanya vizuri, tuwaige na wenyewe kwa kile ambacho wamekifanya. Sasa Super Falcons wenyewe ni mabingwa wa AFCON mwaka huu. Sasa Dr.
Lakini pia timu pia ya Niger pia wanawake pia mabingwa kwenye Afrobasket wanawake pia.
Sasti nao yes, kwenye Afrobasket amesema hamjajifunza chochote.
Kwa hiyo
Ni Dr. Sasti akiandika hivyo. Amba anasema kwamba hiki sio kipigo.
bali ni
Yani wewe unajua kuvurugwa vurugwa, nyanga nyanga, umemalizwa.
vurugu vurugu.
Ndio kilichofanyika hapo dhidi ya Nigeria.
Pole sana Nigeria.
Nevo anasema kwamba kiukweli hiki sio kipigo tu, ni kuvurugwa kweli kweli, hasa kutoka kwa timu ambayo inashika nafasi ya 66 kidunia, yaani ina nafasi 66 chini ya Nigeria kwenye zile rank za FIFA.
Kidunia na sita ambaye kampiga huyo.
Anasema kwa kiukweli hii nadhani ameongea kwa kutia huruma kweli kweli, lakini tunamkumbusha tu kwamba ni wachezaji wa ndani, ijapokuwa sasa hii nalo
Sasa no excuse. Kwani sisi watu ni wa nje?
ila kweli kweli
Hapo yani hamna excuse. Wachezaji wote wa ndani, kila mtu atakula kwa urefu kamba yake. Kwa hiyo kama sisi Taifa Stars tunafanya vizuri, basi acha ibaki kwetu. Kwa kama ni kombe tu watuachie sisi.
Kabisa.
Yaani kwa nini kombe inachukua muda inazunguka zunguka jamani? Kombe libaki Tanzania.
Yes.
Kuna watu huko sasa hivi washaanza kukimbizana na kukataana, mara wengine wako B, mara si wako A. Wachezaji ndio wale wale wa ndani kila nchi. Hakuna ambaye kapendelewa. Kwa kama vipi kombe?
Na hakuna mchezaji mwenye miguu minne huko.
Hakuna mtu ambaye miguu minne, yaani miwili.
Sawa bana, ndio maoni yenyewe ya mashabiki wakiwa na hasira kweli kweli, mashabiki au wa Nigeria. Mwingine anasema kwamba hawa wachezaji wapelekwe huko Sambisa. Huko Sambisa unakujua? Eneo fulani hivi liko huko mkoa wa Bako Nigeria, ambako kuna misitu minene kweli kweli.
Sambisa.
Sasa anasema kwamba wabebwe wapelekwe huko Sambisa, wakapewa adhabu ya kukaa huko maporini kwa kile ambacho wamekifanya.
Jangwa tu huko kupewa adhabu. Lakini wao wenyewe wangeweza. Sio tu waseme, wao wenyewe wangeweza sasa. Sio kitu rahisi.
Olomide, lakini sio ule msanii Olomide anasema kwa kweli
Wamekuwa disappointed sana Nigeria.
hii kiukweli tumepigika, na hakumbuki mara ya mwisho Nigeria anapoteza kwa margin ndefu ama kwa mabao marefu kiasi hicho, mabao mengi kiasi hicho.
Yaani vile kuna kupoteza kwa 4-0.
Kwa hiyo ni Olomide naye akiwa anashangaa na wow Austin. Haya, hiyo yote ni lugha zenye za kushangaa tu.
Shangae nao wao yani kwenye movie kaamua yani ame
Mwingine anasema Sudan, anauliza Sudan kweli hao wanachapa?
Ndio wamewachapa jana mapema sana.
Anasema kwamba Ifeanyi kwa mara nyingine pia akijitokeza hapo washtakiwe kwa usaliti kwa kile ambacho kimefanyika.
Kwa subiri kwanza Abu. Kwa hiyo wakishatoka vile inakuwaje, wanarudi makwao au bado wanaendelea kubaki Forodhani, kutalii pale, kwenda Stone Town vile kutembea, kwenda kwa Babu Isa kula ubuyu, kwenda kwenye Azam Marine.
Unajua Zanzibar
Yaani wanakuwa wanafanya bado utalii pale.
kuna msemo mkubwa wa Zanzibar unasema Zanzibar ni njema atakaye na aje.
Sasa washafika, yani nataka kufahamu kwenye kuondoka wanaondokaje, wanakuwa wanabaki mpaka mwisho.
Kwa sasa washaingia. Sasa tutaongezea ule msemo wa Tanga ule waja leo ondoka kesho.
Waja leo
Sasa hapo kuondoka itakuwa majalio
kuondoka majaliwa mpaka shughuli, mpaka washuhudie kombe ambalo linabaki nani Benjamin kwa Mkapa.
mpaka shughuli iishe. Sawa sawa, hayo ni baadhi ya maoni tu ambayo yamejitokeza. Ni wa Nigeria wakiwa na hasira kweli kweli. Mwingine ni Otumba akisema kwamba tunaweza tukawakamata wachezaji wote.
Hizo hasira nyingi sana sasa. Wakawafunge au? Ene jamani, sio kama tunacheka ni mazuri tunafurahi, hapana.
Hapana. Hapana.
Yaani sio kama tunacheka yaani tunafurahi, hapana, lakini ndio tunasema huu ndio uwanja pekee wa shabiki unakuja hapa kupunguza stress zako. Na usicheke sana, unakwamba usije ukamcheka mwenzako leo afu na wewe kesho ukaamka ukachekwa vile.
Bado naona michezo inaendelea.
Kwa hiyo bado mchezo unaendelea, lakini hapa tupo kufurahi, kupata burudani. Kwa hiyo hatucheki kwa ubaya jamani, lakini Nigeria poleni sana. Ila hii picha ya Due mcheka hata wewe kweli ushinda kucheka hiyo picha, mcheke hiyo picha.
Unachija kucheka. Unajua kwanza yani kama anakiangalia kile kikosi.
Twende hapo kidogo kwanza, twende Instagram kwanza.
Sawa, kule Instagram pia kulikuwa kuna mashabiki tofauti tofauti ambao nao walijitokeza wakaandika chochote kuhusiana na mchezo huu ambao uliisha kwa kipigo kwelikweli kwa Nigeria kutoka kwa Sudan.
Yes.
Tuangalie sasa hapa. Joshua anasema kwamba mbona sielewi, au Sudan wamenunua wachezaji kutoka Man City?
Yes, ni kweli wamenunua Man City.
Mbona maajabu ni mengi sana CHAN hii jamani?
Bado mjasema.
Alafu Stan Jackson anasema hii ni maajabu.
Bado ni maajabu kweli. Mungu ibariki Sudan.
Sawa, Mungu ibariki Sudan.
Sawa.
Alberia naye akiandika hivyo, lakini kulikuwa na maoni mengine pia hapo hapo ambapo wanasema kwamba Nigeria hawana timu. Maino yanasema kwamba hawa Sudan
Wangekuwa wa Kenya tungeona kila rangi leo.
wangekuwa Kenya tungeona kila rangi. Hapo ilikuwa ni nani? Ni bendera. Ndio maana wa Kenya ameweka bendera.
Unajua wake. Unajua unaweza ukasema wake. Wa Kenya.
Yes. Kitmiri anasema kwamba haya ni maajabu pia. Nigeria bei za jioni.
Wa bei za jioni in Pasco Kabombe's voice. Nigeria wa jioni.
Ndio mambo yenyewe haya.
Tene, namna hiyo. Haya, kwa hiyo hao ni wa jioni.
Yeah.
Sisi ambao wa mchana na asubuhi tubaki kwanza kupata burudani kwanza hapo. Yes.
Habari Masumbuko anasema kwamba na aha, sawa. Charles Nzugila anasema mbona hawa naona ni movie za Kinigeria za kichawi sana, kwani hatuwezi kutumia hata hizo? Nigeria hamna kitu siku hizi, timu za kawaida enzi zake zimepita, za kina Okocha Chilcheza akisema hivyo.
Okocha. JJ Okocha.
Ehe. Christina anasema kwamba unakuwaje, wengine wanacheza mechi tatu, wengine nne, mechi nne, sawa. Ni kwa sababu tu makundi yana timu tano.
Mwingine kwa hiyo
Ehe, sasa utakuta mkienda kwenye raundi hii kuna mmoja atapumzika, alafu mnaenda raundi nyingine kuna mwingine naye anapumzika. Kwa mfano leo tuko Benjamin Mkapa kwenye kundi B, lakini Taifa Stars hayupo kwa sababu anapumzika naye, sasa ndio zamu yake kupumzika, wenzake washapumzika.
anapumzika. Lakini Taifa Stars tumechill. Tumelila leo kidogo
Kwa zamu ya leo ni Taifa Stars kupumzika, tunaenda kumaliza mechi ya mwisho.
tunapumzika tukisubiria kuwafunga Central Africa, Afrika ya Kati.
Yes, kabisa. Kwa hiyo usishangae kwa sababu mechi ziko tano.
Tuko tano. Kwa hiyo kila mtu anacheza na kuna muda wa kupumzika, anacheza.
Ni timu tano, kwa hiyo tunakuwa kila mmoja anacheza mechi zake nne. Kwa wakati unazunguka, maanake kuna muda utapumzika kwa sababu hatugawi namba kwa hizi namba zigawanyiki, tano haigawanyiki.
Kuna muda unapumzika. Kwa lazima upumzike ili upishe wengine.
Lazima mmoja apumzike ili mgawanyike.
Haya, huyo ni Christine Sauta, tumeshamjibu.
Maoni mengine kutoka kwa Yaro GY anasema kwamba haya mashindano sio kwamba amesusiwa na hizo nchi ambazo tulitegemea zifanye vizuri, si ndio? Ukweli ni kwamba haya mashindano yanaendana na ubora wa ligi za ndani. Sio Nigeria, Senegal, hawa hawana ligi nzuri za ndani.
Ligi nzuri ndani.
Kumbuka Sudan kuna timu kubwa kama Al Hilal, Al Merrikh.
Okay. Almara.
So ni wazi kuwa wana timu bora kuliko Senegal na Nigeria ambao tulitarajia tuwaone timu zao kwenye timu zao au wachezaji wao ambao wanafanya vizuri kwenye mashindano haya, kama ambavyo Tanzania unajua tuko ligi
Kwa hiyo ligi ikiwa kwenu nzuri ndani inawapa wachezaji wazuri kama NBC Premier League.
Unajua kwa nini Taifa Stars iko moto?
NBC Premier League tuko moto.
Kwa sababu ya NBC Premier League iko moto. Ndio mambo yenyewe hayo.
Yes, kwa hiyo sisi kuwa moto kwenye ligi yetu ya ndani ndio maana tumekuwa tishio mpaka sasa hivi tumefungwa goli hili moja mpaka muda.
Ndio maana tunawasha moto moja.
Kwa hiyo bado tupo sana na tunasema msimu huu kombe yani 9-10 itabaki kwetu.
Kabisa.
Yani hayawi sana inabaki kwetu. Itabakije kwetu? Baki na Shabiki Sosho, baki na Azam Sports, fuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili kombe na kubaki pale Benjamin kwa Mkapa, Tanzania, Taifa Stars. Jamani hiyo siku.
Sawa. Abdallah Mpambika anasema kwamba tulikuwa tunamsoma Abdallah hapa, maoni yake yametoka. Asije akasema Shabiki Sosho nimeandika alafu mbona hamjanisomea maoni yangu.
Yeah, Mtozi, yeah, Chidi aturudishe kwa maoni ya nyuma.
Kwa maoni ya Abdallah Mpambika tutasoma hapa, usijali.
Mtozi aturudishe kwa maoni ya Abdalla tafadhali.
Abdallah tutasoma maoni yako hapa. Lakini wakati tunasubiri maoni ya Abdallah yaje, Shabani Mpota anasema kwamba system wanaotumia Sudan ni Al Hilali kabisa, yani kuacha ucheze wakipata goli, na hivi ndivyo wanavyodhani kwamba Yanga alifungwa na Al Hilali pia.
Maoni ya Abdalla. Maoni ya Abdalla, maoni ya Abdalla.
Yes, Travia Henley anasema kwamba ndio timu mbovu kwenye mashindano. Kipa Sudan angesoma hata gazeti tu. Yaani anasema Nigeria ni timu mbovu.
Kwa kwamba angekuwa anasoma gazeti huku wengine wanamwelezea kwamba kwa ingekuwa ni 10 against 11.
Anasema kwamba hizi ni sifa, sio kipigo cha kumpiga mwenzio jamani. Huko ukisikia kupigwa kama ngoma ndio huko sasa.
Huko. Pole sana kwa Nigeria jamani.
Hongera, hongera, anaitwa Hongera Msemwa.
Akiandika hivyo.
Namna hiyo, leo kwao, kesho kwetu. Nasema yani leo kwao, kesho kwetu.
Ndio mambo yenyewe yanavyokuwa.
Sisi tuende sasa kwenye ukurasa wetu pendwa.
Sawa, sasa kupitia ukurasa wa shirikisho la soka ama shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, wanafahamika kama Tan Football kwenye ukurasa wao wa Instagram, na hapa tutasoma kile ambacho wamekiandika. Wanasema kwamba timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imefanya mazoezi kwenye uwanja wa Gymkhana kuelekea mchezo wa 4 dhidi ya Afrika ya Kati katika fainali hizo za CHAN 2024 ambazo zinaendelea, na sisi kundi letu ni kundi B, tusisahau hilo. Leo tuko mapumzikoni, tutakutana Jumamosi wakati tunaenda kukutana na Afrika ya Kati ambapo Watanzania wengi wanasema kwamba tuwapige kama ngoma.
Yeah, mapema sana. Ngoma ipi sasa? Unajua kuna ngoma kubwa ile, kuna lile du du du.
Hilo hilo
Alafu tuna ile tingi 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 tingi. Ipi sasa?
hilo lilo ngoma kubwa hilo.
Ile kubwa la du. Hapo sawa. Mapema sana tunamaliza kazi.
Maoni ya Tanzania tofauti tofauti walikuwa wanaandika hapa. Nasoro ameweka moto na mikono juu, Othman hivyo hivyo, Ninja naye hivyo hivyo. Eunice anasema kwamba piga hao Wakenya kamdomo imewazidi. Haya. Yeye anadhani kwamba Wakenya watakuja huku, lakini Wakenya wanaongoza kundi lao, kwa lolote inaweza ikatokea.
Watakuja. Kwa hawawezi.
Chopi Isaac anasema kwamba tunataka Wakenya maana naona wanaji haya.
Sawa. Kama jina lao.
Guch naye akaandika maoni yake hapo.
Sawa, tuende kwa rais wa shirikisho la mpira.
Na sasa wakati tunaingia hapa, mwenzetu Omari Mfaume amezungumza na rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia, ambaye amezungumza kuhusiana na maandalizi yenyewe ya CHAN yalivyokuwa, lakini pia amezungumza na mashabiki pia kujitokeza katika mchezo wa 4 na wa mwisho wa kundi letu B kati ya Tanzania na Afrika ya Kati.
Karia.
Tumsikilize hapa Rais Wallace Karia.
No, si waende uwanjani, lakini mimi juzi nilikuwa naangalia mechi ya CHAN iliyofanyika Cameroon miaka 4 iliyopita. Kulikuwa na mechi wanacheza Namibia na Tanzania kule Cameroon, uwanja ulikuwa mtupu kabisa. Lakini sasa tusilichukulie hilo kwamba
Neema.
Neema Msitha.
ndio kigezo, twende. Lakini pia na muda, unajua tumesema kwamba CHAN ni kama rehearsal ya AFCON, na kama tunafanya vizuri CHAN ina maana tayari 50% ya AFCON tushafanya. Sasa hizi changamoto tunazoziona hizi changamoto za time, sisi tulikubali kwamba opening iwe saa 2 usiku, lakini sasa ile saa 2 usiku nayo tumeona ina changamoto zake nazo. Kwa hiyo tutakapokuwa tunafikiria wakati wa AFCON tutaangalia na huo muda ambao umewekwa. Wenyewe mmeuona muda ambao upo sio rafiki kusema kweli. Labda ikiwa mechi moja tu kwa wiki inawezekana ikatokea kwamba hiyo mechi ni moja tu, haichezwi tena, ni zile za qualifiers za kombe la dunia au nini ikichezwa muda huo. Kwa hiyo tutakuja tutazungumza na wenzetu pia wa CAF kuangalia jinsi gani ya kuangalia, ingawa kuna jambo pia tunaheshimu na watu wa media, yani media partners, broadcasting partners. Sasa nao kuweka zile time wanaangalia nao sehemu ambayo watu wengi ni waangaliaji au sehemu nyingi ambazo wamepata matangazo yale. Kuna jambo jingine mnaona kabisa pia sisi hatuna matangazo yote, hamna kampuni ya Tanzania au East Africa ambayo imetoa matangazo yoyote pale. Kwa hiyo matangazo huko hata kwenye TV ambayo yanaonekana kwenye hizo TV za wenzetu nje huko, labda ndio ambao wame contribute hela nyingi, kwa hiyo wanaweza wakadetect kwamba muda gani tunataka mechi ionekane, sijui umenielewa. Lakini kuna wenzetu Kenya wamecheza saa 9, umeona uwanja umejaa mpaka umefurika mpaka wamepigwa faini. Kwa hiyo ni vitu vingi tu tunajifunza. Kwa hiyo na nyinyi sio watu walaumu tu. Kwanza mimi watu tunaona wanalaumu kwamba federation haijafanya kazi yake. Sisi tushafanya kazi yetu, tumehamasisha nini, lakini pia kulikuwa na changamoto za mtandao kuhusu tiketi, nako pia zimeleta tabu hasa sana sana Zanzibar. Zanzibar mmeona wawakilishi wanawanunulia watu wao, na ukipiga hesabu wale wanavyosema inaweza kufika hata 10,000. Ukipatikana 10,000 uwanja unajaa. Lakini katibu mkuu, waziri wamenipigia kwamba kulikuwa na matatizo ya kimtandao, kwa hiyo watu wanalipa wanashindwa kupata tiketi. Lakini wenzetu Kenya waliamua hiyo, wakaamua kuprint tiketi ambazo zikaleta matatizo. Nadhani CAF wamerudi tena wamesema Kenya hakutakuwa tena na tiketi ya kuprint, itakuwa ni tiketi electronic.
Kwa hiyo nao pia tutatakiwa tujifunze sasa kwamba lazima tuende electronical, hata na kwenye ligi yetu tutajifunza, tuangalie kwamba tunafanya katika mambo gani. Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba maono yangu yalikuwa mazuri, kwa sababu kipindi changu tumejaribu, tulikuwa na makocha wengi wa kigeni na alikuwa tunajifunza. Kuna mambo mengi, labda tabia za wachezaji wetu na tabia za makocha wanaokuja, kwa maana ya culture yetu nini. Ni vizuri tukawa tunafahamiana, lakini pia ni jambo jema tukawawezesha makocha wetu. Sisi kwa bahati nzuri timu yetu hii ya CHAN ndio timu ya AFCON, labda wataongezeka tena wanne tu ambao wako nje, kwa hiyo wengine wote ni wa hapa. Kwa hiyo huwezi ukatenganisha hizi timu kuwa na makocha kwamba hii iwe na kocha huyu, kwa hiyo tunakwenda ni kocha huyo huyo. Na pia nimeona kuna mambo mengi yanazungumzwa kuhusu pia kocha wa timu ya wanawake nini, bado tunalifanyia kazi kuangalia kwamba tuangalie tunafanya kwa utaratibu gani.
Yes, na alikuwa ni rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania BTFF Wallace Karia, ambacho nimekipenda cha mwisho ni kwamba kuendelea ama kutoa hamasa kwa kuwatumia makocha wazawa. Na hapo tumeweza kumsikia kwamba makocha hawa hawa ndio watakuwa Afro, baadhi wataongezeka wachezaji wanne, ili mwisho wa siku kuendeleza ule uzalendo na kukuza mpira wetu hapa Tanzania. Kwa hiyo sisi kama Taifa Stars hatuna neno B, Taifa Stars hiyo hiyo. Kwa hiyo ndugu zetu majirani wote salamu ziwafikie. Lakini sasa twende kwa katibu mkuu Neema Msitha wa Baraza la Michezo Taifa, ambaye na yeye ana haya kutuambia kuelekea mchezo wetu wa mwisho wa Jumamosi kwenye hii hatua ya makundi.
Pamoja na hayo bado tumebakiza mchezo mmoja wa kukamilisha ratiba ambao utakuwa siku ya tarehe 16. Tumekuwa na kipindi kizuri kwa kweli na tunashukuru kwamba tumefanya vizuri. Tumebakiza huo mchezo mmoja, lakini kesho Jumatano tuna mchezo mwingine ambao unatarajiwa kufanyika hapa hapa uwanja wa Benjamin Mkapa kwa timu zingine ambazo niko katika kundi letu. Tunashukuru kwamba tumefikia hatua hiyo tukiwa na support kubwa sana ya wananchi pamoja na wadau mbalimbali. Na hapa kipekee naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru sana. Kuwashukuru kipekee kabisa kwa niaba ya serikali. Tunamshukuru mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kazi kubwa ambazo amekuwa akizifanya katika kufanikisha mashindano haya. Kwanza amekuwa mstari wa mbele yeye pamoja na wakuu wa wilaya ya Dar es Salaam kuhamasisha wadau, wananchi kuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa kushangilia timu yao. Lakini ukiachilia mbali hivyo, ameunga mkono zile jitihada za Mheshimiwa Rais za kutoa pesa kwa ajili ya goli la mama, ambapo tangu tumeanza mpaka sasa ameshatoa kiasi cha shilingi milioni 40 kwa ajili ya kusupport timu yetu pale inapokuwa imefanya vizuri. Ni jambo la faraja kwa kweli na tunamshukuru sana. Lakini sio yeye peke yake, tunawashukuru pia wakuu wa mikoa mingine ukiwemo mkuu wa mkoa wa Mwanza na mkuu wa mkoa wa Tabora ambao wao pamoja na mkuu wa mkoa wa Dodoma walichukua jitihada za kusafirisha mashabiki kutoka maeneo ya umbali huo kuja Dar es Salaam kwa lengo lile lile la kuhakikisha kwamba wanaiunga mkono timu yetu ya taifa ambayo inacheza hapa ikiwa nyumbani.
Yes, shukrani sana Neema Msitha ambaye ni katibu mkuu wa Baraza la Michezo Taifa BMT. Unaweza kusikia mawazo yake, lakini pia mimi kwangu ni mwisho kuwasihi mashabiki wote, jamani, tuendelee kujaza uwanja wa Benjamin kwa Mkapa, hasa pia leo na siku zote, tufike pale kwa wakati, ili jamani, hamwezi jua labda kuna zawadi ya mashabiki bora ambao wamejaza nchi yao kwenye uwanja wao. Abu, au nakosea?
Inaweza ikatokea kabisa.
Zaka zawadi kwetu Tanzania.
Inaweza ikatokea. Na nimependa wakati tumeanza pia na Rais Wallace Karia, nimependa sana lile wazo lake la kwamba tuanze sasa kujifunza kwenda kidigitali kwenye swala zima la ukataji wa tiketi, kwa sababu huko tunakoelekea hasa 2027 kwenye AFCON itakuwa ni swala la tiketi za kimtandao.
Yes. Kwenye ligi yetu. Yes. It's more digital. Yaani kama hauna digital itakuwa ni ngumu.
Sasa kama hatutojifunza mapema, maana yake tutapata tabu huko mbele tutakapoelekea. Wenzetu Kenya unaona wameingia misukosuko hapa na pale kwenye swala zima la tiketi.
Kenya wako sharp.
Kwa hiyo kwa Tanzania pia tuanze kujifunza, pengine NBC Premier League baada ya msimu huu tunaweza tukaingia kidigitali, tukaanza kukata tiketi kidigitali na tiketi za mkono zikaisha.
Yes. Utupewe somo, tuanze kujidijitali. Sawa, shukrani sana kwako shabiki ambaye uko nasi kuanzia mwanzo mpaka muda huu, lakini muda pekee tunakwenda kidogo mapumziko. Sijasema uondoke, baki hapo hapo, kwani tuna mambo mazuri sana leo. Na kumbuka Shabiki Sosho, sifa ya kwanza uweze kulipa kodi ya kwako wewe na kudai risiti ya EFD. Baki hapo hapo. Yaani kuna wakina Rashidi wengi sana, lakini kuna Rashidi Hamisi wa kwetu sisi hapa, babu kubwa. Yaani Heavyweight Pandi, shukran sana. Anyway, tumerudi tena kwenye Shabiki Sosho, karibu sana. Na kama ndo kwanza unafungua hiki ndo kipindi pekee Tanzania tunakwambia tupo hapa kwa ajili yako kabla ya mchezo wowote mkubwa, hasa hii michuano hii ya CHAN. Tunakuwepo hapa kukupa wewe burudani, kukukumbusha yaliyopita mchezo uliopita, kukukumbusha shabiki mwenzako wa Kenya, Tanzania, Uganda, Sudan, wherever nchi yote ameposti kipi ama amesema kipi kuhusiana na timu yake ama na timu yako wewe. Kwa hiyo baki hapo hapo, lakini pia bado tuna muda, unaweza ukatumia muda huu kumtaarifu Shabiki Sosho mwingine, mwambie bwana Azam Sports 1 mambo yamenoga. Kwa hiyo endelea kukiwasha na Azam TV. Lakini pia bila kusahau tunapewa nguvu hizi ama nguvu hii unaiona hapa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, na uko nami Irene Lawrence Saule pamoja na Abu Yusuf.
Yes, kwenye maneno ya TRA.
Ehe, hapo sasa uwanja wa kwako ndugu yangu huo hapo.
Mimi nawapenda hao. TRA nawapenda kweli kweli. Na wewe pia unabidi uipende TRA kwa sababu Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inakukumbusha tu kwamba Mtanzania endelea kulipa kodi kwa hiari, na Mtanzania wanakushukuru pia kwa kulipa kodi kwa hiari, kuambia kwamba goli moja sawasawa na kodi yako moja.
Haya. Kodi yako, yani ile unavyopiga na hasa ukipiga afu ukapata alama zako pale.
Yani yes. Yeah.
Unajua kuna unaweza ukapiga afu ikaenda mpira ukaenda pembeni. Hiyo sio kodi au?
Goli moja kodi.
Ah, kwa mpaka tufunge. Sawa.
Ndio mambo yenyewe ya TRA hao, tuendelee kulipa kodi kwa hiari, ndio wanatukumbusha hivyo.
Sawa, mimi nafikiri sasa tungehamia kwa upande wa kuja kuona maandalizi ya kikosi cha timu ya taifa, Taifa Stars, maandalizi mpaka sasa hivi sofa yakoje, kwa sababu Jumamosi jua sio mbali, leo Jumatano, Alhamisi, Ijumaa.
Na
Toka tukaone pale ile siku ya mwisho kwenye hatua hii ya makundi tutakwenda kumpiga aidha 2 au 1-0 Central Africa.
Sasa hivi tuna focus. Kuna vitu vile ambavyo tunataka tuvifanye. Cha kwanza ni kuhakikisha kwamba tunashinda hii mashindano kwa top katika kundi, lakini kitu cha pili nataka kuona tunashinda katika mechi zetu zote ambazo tulikuwa tuna nia hiyo tangu mwanzo.
Huyu kocha anaongeaga very
Kwa hivyo kuna vitu vile ambavyo tuna focus sasa hivi. Hatutaki kuharibisha rekodi yetu, tunataka kuhakikisha tunashinda kama ambavyo tumejipangia malengo yetu tangu mwanzo. Nafikiri ni kundi gumu, tofauti na mtazamo wa watu, ni kundi gumu kwa sababu hata mechi ambazo tulikuwa tunacheza umeziona zilikuwa zinaleta ile hamasa, sio? Na mimi naamini tumepata kitu kucheza hizi mechi tatu. Ni kundi gumu kama ambapo makundi mengine hapo ilikuwa ni michezo migumu lakini kwa umoja wetu niwashukuru wachezaji wameweza kupambana na wamefuata maelekezo. Kwa hivyo mimi nafikiri tuna deserve kupata pointi kama ambavyo tumepata. Kwanza nishukuru serikali, wamekuwa wametusapoti chini ya uongozi wa Mama Samia, wamekuwa wametusapoti na tunapambana na nafikiri wanaona jitihada zetu. Tuwashukuru wizara, wamekuwa nasi muda wote kipindi ambacho tumecheza hizi mechi na nafikiri wataendelea kuwa nasi. Niwashukuru TFF, wamefanya kitu kizuri kwa ujumla. Niwashukuru wapenzi, wamekuwa wanakuja wengi kutusapoti na wanatupa moyo. First time naanza kuona wamekubali na wametupa moyo. Nafikiri ni kitu kizuri kwetu. Kwa hivyo wanatupa nguvu na naamini tutafanya vizuri katika mechi zijazo inshallah.
Kwanza kabisa sifa kubwa ya kocha wetu wa timu ya taifa hapa Tanzania, Taifa Stars, Hemed Suleiman.
Hemed Suleiman Morocco.
Yaani yuko humble 24/7, yani yuko humble muda wote. Sijawahi kumuona akipanda sana. Yaani ni kocha ambaye yani ana sifa zote za kuwa kocha wa timu ya taifa.
Kabisa.
Kwa hiyo makofi sana kwako coach. Ndio maana Taifa Stars msimu huu kidogo tuna ule mwanga na kwenda Profesa Hemed Suleiman kwamba kuona kwamba kombe kweli litabaki Tanzania.
Na narejea pia maneno ya Rais Wallace Karia ambaye tumetoka tu kucheza video yake muda mfupi kuhusiana na makocha wazawa.
Ujue muda sio mrefu, yes. Mazao
Alisema kwamba ni kitu tu alikifikiria. Akasema kwani tukiwa na benchi la wazawa itakuwa kuna jambo gani tutakosa?
Akaamua.
Mbona wenzetu wanafanya?
Okay.
Kwa hiyo kule kufikiria kwake tu ikajikuta sasa tayari imeshalipa.
Ikalipa sasa hivi. Tunaona matunda yake.
Hemed Suleiman Morocco na benchi lake wana mechi ya 6 mfululizo hawajafungwa, hawajapoteza.
Profesa huyo.
Kwenye CHAN ni mechi 3 mfululizo ushindi na mechi 3 za nyuma kwenye kufuzu huko kombe la dunia na AFCON inayofuata.
Amazing.
Au mambo yenyewe ndio hayo yako hivyo.
Anyway, hiyo ndio sifa. Ni tatu kuwakumbusha sifa imani ya kocha wetu. Sije mkajisikia bado ni kocha wetu wa timu ya taifa hapa Taifa Stars, na hiyo sifa yake kubwa ya kwanza, iko very humble 24/7. Tuende sasa kwenye yale sasa maoni mashabiki social kwenye mtandao mwingine wetu ambao yanaendelea mpaka sasa hivi. Abu, sijui hivi tunakwenda wapi? Sababu tuko na Nigeria, tuko na Sudan jana.
Tuko tunawaachaje?
Wanaija wale. Atuache. Twende nao.
Tunawaacha, tutawaambia tukiwaacha. Sawa, kupitia ukurasa wa CAF Online ambao ni ukurasa rasmi kabisa wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika.
Sawa.
Wenyewe wanasema kwamba kutoka bao la kwanza mpaka la nne, yani tatu, yani kiulaini, au ndo Sudan walifanya mambo yao hayo. Kwenye caption, sio maneno yangu, caption hiyo, bao la nne kiulaini.
Kwa ya kwanza mpaka la nne taratibu, kama vile wako kwenye mtumbwi ule, yani wanakwenda moja kwa moja au sakafu na wachokozi hapo.
Yani kiulaini wao una bugdha. Yes. Bao la kwanza likifungwa dakika 25, bao la pili likifungwa dakika 44, bao la tatu
Se dakika 44. Hiyo ni back to back hapo. Unajua kuanzia la pili kama vile walikuwa wamevurugika hivi.
Bao la nne, la tatu likifungwa dakika 55 na la nne dakika ya 62 akibrace hapo mabao mawili kabisa.
55, 62.
Alafu huyo ndio maana ndugu zetu walikuwa wanawapenda.
Kapepea.
Unamuona kabisa ukimwangalia hapa si kama Mudathir kabisa huyu.
Wanaweza kusema nani hapo Rashidi Saif.
Mudathir Yahya.
Achana na Hamisi, Rashidi Saif.
Rashid Said. Sasa hapa Hamisi aingie.
Rashidi Saif huyo.
Rashid Hamisi hapa aingie.
Hapo Hamisi kidogo atulie, atuache. Hapo kidogo akae chini atulie kabisa. Hapo sio kwake.
Yes, the heavyweight pandit huyo.
Yes. Kwa hiyo Nigeria, kwa hiyo bado hali sio nzuri kwao.
Sawa. Yes, hali sio nzuri.
Sasa tuhamie kwenye upande wa mashabiki wengine.
Yeah, kwenye maoni hapo akiwa anakwambia hongera, mimi kutoka Tanzania ni Lizzy Brown akiwa hapa hongera hapo Sudan.
Facebook.
Hongera nyingine kutoka Afrika Kusini, huyu anaitwa Msashuz. Mohamed Osama naye Sudan. Love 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 ndo vitu ambavyo wanaviandika hapo. Chai si admin day winners.
Sawa, kwa hiyo Albina Kaf kamaliza na hilo kwamba goli la kwanza mpaka la nne.
Kwamba admin amewamaliza kwenye caption. Sawa, yes, ndio maoni hayo.
Tuendelee kwenye maoni mengine, bado tupo na maoni. Yes.
Kutoka hapo CAF, IK pamoja na Shabiki Sosho nyumbani ambaye unatutazama hivi sasa. Vumilia Online anasema kwamba anaona kina Igwe sio shida zao kabisa, wameamua kupoteza.
Sio shida zao. Wabaki kwenye muziki au?
Yeah. Nigeria wameachia makusudi.
We.
Mwajei wewe watu wamejipanga Mwajei. Sawa, Denix anasema kwamba Nigeria amedandia mtumbwi wa vibwengo.
Wa vibwengo.
Unajua mtumbwi wa vibwengo?
Na kule jua kuna mtungu mingi sana Zanzibar.
Unaukumbuka huo nani wa bondia Mandonga?
Kwa hiyo amekaa mbele pale kidogo, kapigwa kama hajapigwa, afu kapigwa sijui
Yaani huyu amedandia mtumbwi wa vibwengo.
au Mandonga alikwenda kuwasaidia Sudan jana.
Mtumbwi wa vibwengo. Timo Hando anasema kwamba hizo game za mwisho ili kundi watauana ise.
Sasa
Japo Nigeria kashatoka, uweze amini anaweza kumkazia Kongo.
huwezi amini.
Maana hao Kongo nao chenga tu, wakiwa serious wanaweza kupita.
Kupita nani tena Nigeria kwamba
Kwamba Kongo chenga, kwamba wakiwa serious watapita. Yaani Nigeria anaweza kusema kwamba wewe sasa, ngoja tumalizane na wewe vizuri.
Na mimi sasa nionyeshe kwamba mimi ilikuwa bahati mbaya hiyo.
Kwa sababu hii nimedondoka tu bahati mbaya, mechi mbili nimefungwa. Wewe tumalizane na wewe kwanza, tukusimamisha afu hao wajua waondoke.
Twende kazi na wewe. Haya, kazi hivyo.
Haya. Ndio mambo yenyewe. Maimuna anasema kwamba hizi nchi hatari zinabebwa na wachezaji walioko Ulaya tu.
Zinabebwa na wachezaji walioko Ulaya tu.
Ndani chenga. Ni maoni yake. Titus anasema kwamba ligi ya Nigeria ni dhaifu.
Sawa, maoni yake pia hayo.
Igwerama anasema Nigeria ligi yao ya ndani hamna kitu.
Sawa, maoni yake hayo.
Maluda anasema kwamba Nigeria Zanzibar Heroes mechi mbili hawajafunga. Aha, hicho kwa anamaanisha kwamba Nigeria huko Zanzibar. Bila shaka naingia kwenye mawazo yake, sijui kama nitakuwa sahihi kwamba Nigeria huko Zanzibar mechi mbili hawajambulia chochote.
Mechi mbili. Hajabula chochote.
Steve Hilali anasema kwamba kundi linaongozwa na Sudan. Maajabu kweli haya. Official Kimaro anasema kwa nini makundi mengine yana timu 5 na mengine ni timu 4? Ni kwa sababu timu ziko 19, hazigawanyiki kwa mbili.
Kwa hiyo lazima ucheze.
Kwa lazima kuna wengine wazidi na wengine wawe kawaida.
Jamani, hesabu. Unajua hesabu napo ni kipengele. Yaani kidogo hesabu lazima utulize akili.
Abel Allen anasema kwamba hii ni maajabu. Sudan anaongoza kundi, Senegali, Congo, Nigeria, Chad.
Chali.
Kumbuka Nigeria, Congo hii si Congo DR, hawa ni Brazzaville.
Congo Brazzaville.
Hili kundi gumu sana, Ali Asli akiandika.
Abu, hamna kundi gumu.
Makundi yote kama ni magumu, makundi yote magumu.
Hamna kundi. Yaani kama kundi ni gumu, makundi yote ni magumu.
Ni magumu.
Kenya, Uganda, Tanzania na pale Zanzibar. Makundi yote ni magumu. Na kama kundi ni rahisi, basi yote ni marahisi.
Yote ni rahisi.
Tupunguze excuse. Tucheze mpira kama Taifa Stars jamani. Yaani tuwe makini kama Taifa Stars. Abu, mimi basi tuende leo kwenda kushuhudia pale baada ya Sudan funga zile ile mvua ya 4-0, tukashuhudia pale jana Amani Stadium, hali pia ilikuwaje?
Yes.
من سنيا ما فارقة الدنيا جروح وما فارقة نديها كولونيا ما فارقة يا هذه الدنيا سينا من سنيا.
Ndugu Yangu hicho ni kionjo tu. Yaani kama ulikuwa hujajiandaa kuona ushapitwa.
Ishapita.
Yaani ilikuwa ni kionjo cha pap. Kidogo mtozi, yani hatujue mtu, kuna mtu ambaye kashapitwa na hicho kionjo. Hajakiona. Sasa mimi leo nikukumbushe.
هذه الدنيا ما فارقة سينا من سنيا، ما فارقة تديني جروح وما فارقة نديها كولونيا، ما فارقة يا هذه الدنيا سينا من سنيا.
Ndio burudani yenyewe hiyo. Baada ya ushindi Sudan.
Sisi hapo jamani tupo kufurahi na kila shabiki sosho. Tuko kufurahi na kila timu ikishinda.
Kabisa.
Kwa hiyo akishinda Sudani sisi tumo. Kisha akishinda Kenya sisi tumo.
Afu Sudan si Afrika Mashariki.
Akishinda yani sisi yani tupo kila sehemu hapo.
Sasa wa kwetu.
Akishinda Senegal pia tutacheza sana mno. Lakini babu kubwa baba lao Taifa Stars.
Ila tegemea na Senegal ameshinda na nani? Ategemea ameshinda na nani?
Senegal na nani?
Kama amemshinda Mwafrika Mashariki mwenzetu, tutakaa pembeni.
Kidogo tutakaa pembeni.
Tutakuja lakini kinyonge.
Kinyonge sana. Anyway, tuendelee na maoni ndugu yangu. Bado tuko kwenye maoni. Mashabiki sosho wako wengi sana na maoni tunao mengi sana.
Yes, kutoka ukurasa sasa tumehama. Tuangalie sasa pia mechi za leo.
Haya.
Ambapo Mauritania kupitia ukurasa wao wa Instagram wanasema kabisa tayari wamejipanga kwa mchezo wa leo Jumatano hapo Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, ambapo vijana wao sasa watakuwa wakikutana na Burkina Faso katika mchezo huo ambao utachezwa muda mfupi kutoka sasa.
Burkina Faso. Okay.
Tutakuja kushuhudia hapo.
Kwa hiyo wako tayari. Tuendelee na hapo.
Afrika ya Kati ambao ndio watakuwa na mchezo wa mwanzo kabisa.
Central Africa.
Wenyewe wanasema kwamba vijana wao wakijiandaa na hii ilikuwa ni mazoezi tu ambayo wamefanya, nadhani ni jana, katika mazoezi ambayo wamefanya kwenye uwanja huo wa Meja Isamuhyo bila shaka. Ambapo wanajiandaa na mchezo wao dhidi ya Madagascar.
Okay. Leo hiyo.
Yes. Au ni Afrika ya Kati.
Ya kati wenyewe na wao wakapost.
Lakini pia Afrika ya Kati kwa mara nyingine pia wanatuambia leo ni siku yao ya uhuru.
Siku yao ya uhuru. Sisi yetu ni tarehe 9 Disemba.
Disemba. Afrika ya Kati ni leo. Kwa hiyo sasa leo mchezo wa leo.
Sasa ni bora ambavyo wanashangilia leo ili Jumamosi tuweze kushinda mchezo wetu mapema.
Kwa mchezo wa leo unawasikia kabisa hapa wasema kwamba imekuwa bahati kwanza wanaingia uwanjani leo ikiwa ni siku ya uhuru kwao.
Wako huru.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine mechi hii itakuwa ina uzito kwa sababu watataka wacheze kiuhuru uhuru kweli kweli leo.
Leo hiyo. Ila kwa leo wawe huru kweli.
Kwa Afrika ya Kati leo msiwachukulie mchelea mchelea jamani.
Sasa wawe huru kweli ya Abu, sababu Jumamosi hatutaki excuse.
Leo lakini msiwachukulie mchelea msiwachukulie chukulie poa Afrika ya Kati leo watatafuta matokeo.
Mwisho leo. Uhuru wao mwisho leo.
Sasa wakati wanatafuta matokeo ni kwa sababu tu ya hiki wanachokisema hapa. Leo ni siku yao ya uhuru kule Afrika ya Kati.
Ya uhuru. Okay. Haya, kwa hiyo tuwapigie makofi basi kidogo.
Moja kati ya mataifa ya Afrika ambayo yanajivunia leo siku yao ya uhuru.
Tuwapigie makofi. Central Africa, Afrika ya Kati, makofi sana kwao. Lakini sasa tunapiga makofi haya kwa Central Africa, lakini pia tunawakumbusha tu. Jamani, leo kwanza tumeambia kama kawaida tuwahi kwenda uwanjani.
Ndio.
Lakini pia ikiwa ni kipindi cha pekee Tanzania cha burudani kabla ya mchezo hapa Shabiki Sosho, lakini pia ile baba wa vipindi vyote, kipindi pekee cha mchezo aina vyote, hapa naongelea Viwanjani.
Yes. Viwanjani.
Leo jamani, asubuhi na mapema kabisa, tiketi 100 zimetolewa kwa mashabiki sosho wote. Yaani leo nyumbani mchukue mdogo, kaka, dada, beba neni uwanjani, tiketi ziko 100, lakini bado mpaka sasa hivi uwanja hujajaa.
Ndio.
Tuwaini basi, yani kuna tiketi 100 za bure kabisa kutokea kipindi chako bora cha mchezo cha Viwanjani.
Sasa taarifa yenyewe ni hii hapa.
Tuwai jamani. Chap chap kwa haraka.
Taarifa yenyewe ni hii hapa. Sasa nitakusomea. Kuna tiketi 100 kutoka kipindi Baba cha michezo Tanzania.
Michezo Tanzania.
Naizungumzia Viwanjani. Mimi na Aike ni wanafamilia wa Viwanjani. Sawa, tiketi 100 kutoka kipindi cha Viwanjani. Kipindi cha michezo hicho kimetoa tiketi hizo kwa ajili ya kutazama mechi za leo za CHAN 2024 ambapo zitapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa.
Ya leo.
Kazi yako ni ndogo sana ya kufanya. Fika tu katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kisha tafuta mahali lilipo gari la N-Card ambapo utakutana na mtangazaji wa kandanda wa Azam Media ama Azam TV, Pascali Kabombe.
Yes. Dakika za jioni.
Mzee wa dakika za jioni. Ukikutana na Kabombe, mwambie tu umefuata tiketi na umweleze kwamba taarifa umeipata Kutoka katika kipindi cha Viwanjani, na kisha bila iana mtangazaji huyo atakupatia tiketi za mechi za leo.
Taarifa.
Lakini kama unatazama hivi sasa, unaweza ukasema tu pia nimeona Shabiki Sosho wakisema hivyo.
Kabisa. Yani kama utapewa.
Utafika pale utapewa tiketi yako na Pasco Kabombe.
Na sio utapewa, mtapewa mliopo. Kama kuna familia yako, mtapewa wote.
Yes. Kwa hiyo mechi za leo kama kawaida tutakuja kuziangalia hapo kwa baadaye wakati tunamaliza na
Baadaye wapi tena? Yaani hapa ni pasu, bandika, bandua. Tuko na Rashidi.
bandika. Yes.
Hana mambo mengi.
Naanzaje?
Mechi hizo hapo. Umeona?
Sawa, mechi za leo ndio hizi hapa ambazo nitaka nikuonyeshe sasa vizuri kabisa uzione. Jumatano ya leo Agosti 13 tuko Benjamin Mkapa, kundi ni B ama kundi B, kundi la pili kitoka kundi la kwanza ambalo ni la Kenya na wenzake.
Yes.
Madagascar saa 11 na Afrika ya Kati, Mauritania saa 2 usiku na Burkina Faso. Kwa nini kesho usikose Shabiki Sosho? Kwa maana Alhamis Agosti 14 Nyayo pale.
Stadium
Saa 11 ni Morocco dhidi ya Zambia. Angola ni saa 2 usiku Kasarani dhidi ya DRC ama DR Congo.
DRC.
Ijumaa kuna Guinea, Algeria saa 11, Niger na Afrika Kusini saa 2 usiku ni dimba la Mandela pale Uganda, Kampala. Jumamosi ya kwetu sasa Agosti 16 tutakuwa na mchezo kati ya Afrika ya Kati saa 2 kamili usiku Tanzania.
Ya kwetu hiyo.
Sawa, watacheza na sisi Taifa Stars.
Kwa hiyo Jumamosi.
Burkina Faso kule Amani Stadium. Utajiuliza kwa nini tumeenda Amani. Watacheza na Madagascar. Kwa hiyo baada ya michezo ya leo Burkina Faso, Madagascar wataanza kujiandaa na safari ya kuelekea Zanzibar. Kwa ajili ya nini?
Okay.
Kwa ajili ya mchezo wao wa mwisho dhidi ya wao wenyewe kwa wenyewe wakiwa wanakutana.
Kumaliza mchezo wao.
Kwa sababu michezo ya mwisho yote imepangwa kuchezwa muda sawa sawa. Kwa kama ni saa 11 michezo yote saa 11.
Sawa sawa.
Kama ni saa 9 michezo yote saa 9.
Saa 9.
Kwa hiyo ili kukwepa ile upangaji wa matokeo ndio mambo ambayo huwa yanafanyika hivyo.
Haya.
Ni utaratibu wa kawaida tu.
Ifika muda wa mchezo unabadilika.
Kwa hiyo usijiulize mchezo wa Burkina Faso kwa nini umekwenda Amani Stadium, kwa sababu viwanja ambavyo tayari vimepita kwa mashindano haya ni viwili tu, Benjamin Mkapa pamoja na Amani Stadium.
Sawa. Kwa hiyo ratiba ndo kama hivyo, ila kama una cha kumalizia Shabiki Sosho namba 2, wewe malizia.
Yes.
Ikija kwangu ku ladies first, lakini inakuwa ni ladies last. Nafunga kila kitu.
Unafunga kila kitu.
Yaani mimi leo nakuwa ladies last.
Ladies last, sawa. Ladies last, na leo itakuwa ni nini? Itakuwa ni men's first au gentlemen?
Leo men's first. Anza mimi kwa ladies last.
Okay, sawa. Sawa. Haya bwana, ndio mambo yenyewe ya Shabiki Sosho hawa kama ambavyo tumekuletea kuanzia mwanzo mpaka mwisho, yani mwa mwi mwa mwi. Mimi ni Abu Yusuf, sina la ziada zaidi ya kukumbusha tu kwamba endelea kulipa kodi kwa hiari kama ambavyo TRA, Mamlaka Mapato Tanzania, ikukumbusha kufanya hivyo.
Yes.
Lipa kodi yako kwa hiari, lakini pia unapolipa dai risiti, na unapolipwa hakikisha unatoa risiti bila kushurutishwa ama kubugudhiwa na mtu, kwa sababu hiyo ni kitendo tu cha kizalendo.
Yoyote.
Ndivyo ambavyo wanakuambia kwamba senti yako moja basi ni ujenzi wa maendeleo ya taifa letu.
Taifa letu. Sawa.
Yes, mimi nimemaliza hivyo.
Shukran sana Abu Yusuf, lakini pia shukran sana kwako wewe Shabiki Sosho ambaye uko hapo muda huu, ulikuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho muda huu. Tunakwambia kumbuka kulipa kodi, na mwisho wa siku pia kumbuka leo ukimuona Pasco Kabombe dakika za jioni, kama ni jioni sana, ana tiketi 100 za bure kwako wewe, familia yako, rafiki yako, ndugu yako. Tuwai sasa Benjamin kwa Mkapa, tiketi 100 viwanjani, kipindi bora kabisa cha mchezo Tanzania. Kimetoa tiketi hizo leo kwa 100 kwa mashabiki wote, na shukran sana. Ulikuwa nami Lawrence Saule, Shabiki Sosho namba 1 kindakindaki. Tunasema tuache yote 9 10 Jumamosi tunamaliza mapema sana na Central Africa. Ikiwa leo ni siku ya uhuru, uhuru hao mwisho leo. Tukutane siku nyingine. Leo tunaondokaje?
Leo tunaondoka kiuhuru uhuru.
Kiuhuru. Basi kama ni kiuhuruhuru, tuondoke kiuhuruhuru leo, kiuhuruhuru.